Kwa hivyo hata nguo zao zinaitwa modo, mradi wako katika vivazi havieleweki. Wakati sisi tunatakiwa tuwe na tabia nzuri, na tabia nzuri inapatikana kwenye dini. Tabia nzuri haipatikani kwenye mfumo wa makafiri. Basi wale ambao wenye kusema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, ewe Mwenyezi Mungu, hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo, hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo. Leo ardhi zinafanywa viwanja vya mipira, watu wacheze tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnafikiria tumekuumbeni mje mcheze mabao, tumekuumbeni mje mcheze makarata, tumekuumbeni mje mcheze mipira, mtafute kombe la dunia? Hivi ndio mlivyofikiria? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnafikiri tumekuumbeni kwa upuuzi upuuzi tu, kwa mchezo mchezo tu? Uzae mtoto uje mwite kaka, uzae mtoto uje mwite Maradona, na wewe mwenyewe mpenzi wa Maradona, ukiingia msikitini uje na jezi uonekane kwamba wewe timu unaipenda sana Barcelona, eh? Wewe timu ya Barcelona umeipenda sana, imekutia maradhi ndani ya nyoyo. Basi Mwenyezi Mungu anakwambia kama we Barcelona, Manchester, sijui Liverpool, dude gani, Mwenyezi Mungu anakwambia fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo yako umejenga maradhi hayo. Mwenyezi Mungu atakuzidishia magonjwa, hutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaendelea kupenda timu yako ya mpira. Haingii mpenzi ambaye yule ambaye mpenzi ambaye anampenda mpenzi Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoingia katika nyoyo yako ambayo unampenda mchezaji au unapenda timu ya mpira au chama chako cha siasa kimekukereketa, ikawa hakuna nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna music ndani ya nyoyo, ndani ya kifua kumeharibika. Fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha. Watu walipotajiwa kwamba ndani ya nyoyo kuna maradhi, basi wajue kwamba maradhi ni ule uchafu wa matendo, ndio maradhi yanotendwa hapa, yanozungumzwa hapa. Tena hayo ndio yanayosababisha chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu na hayakai mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.